Wapiga picha sijui wakaeje, haina shida, basi tugeuze Sawa.
Hivyo sawa.
Kofi. Hawa ni kati ya taasisi ambazo wanajitahidi sana kila wakati mitaro na barabara zao, na nyie ni mashahidi, hawatuangushi. Misitu Tanzania TFS, hawa wako mstari wa mbele kuhamasisha upandaji miti, lakini na wao wanaandaa miche ya miti kwa niaba yetu sote. Wana kitalu kikubwa ya Musoma pale Mkendo, wamepewa eneo hilo na mkurugenzi wa manispaa ya Musoma kupitia vikao vya baraza la madiwani ambao mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Gumbo. Taasisi nyingine ni VI Agroforestry. VI Agroforestry kwa kweli wanayo hamasa kubwa mno kwa jamii ya upandaji miti, wanapanda wenyewe pia, na kila mwaka wanaendesha maonyesho, Mheshimiwa mgeni rasmi, ya kilimo mseto pale Bweri wakishirikiana na kanisa la AICT Tanzania. Tumeona vyema pia tutambue mchango wa kanisa la AICT Tanzania kwa namna walivyojipambanua kushiriki vyema sana katika masuala ya uhifadhi wa kilimo mseto, utunzaji wa mazingira na upandaji miti. Hizi salamu zifike kwa askofu. Lakini pia tunayo shule ya sekondari Morembe. Shule ya sekondari Morembe, mwakilishi naona afisa elimu sekondari, tumpigie makofi kwa niaba ya shule yake ya sekondari Morembe. Mmoja walioshiriki kuipanda ni mgeni rasmi, tumpigie makofi. Na wao sasa utunzaji yuko mikononi mwao, si wote wanaopanda wanatunza. Hawa tunawashukuru kwa kutunza vizuri, lakini pia tunapenda kwa niaba ya pekee sana niseme machache wakati umesimama mgeni rasmi. Tunavyo vikundi vya waotesha miche hapa Musoma mjini, wako kina mama na wamejipambanua. Ukipita barabarani utaona kando kando ya barabara wanaotesha miche na wanaiuza, kuna wakati pia wanatoa bure. Tunatambua mchango wao, na leo tumechagua kikundi kimoja cha hawa wanaitwa Musoma Disabled Tree Nursery, wako pale karibu na Sido Mara. Mwakilishi wao Bwana Adamu Warioba, tumpigie makofi huyu bwana. Na salamu hizi ziwafikie wote wanaofanya kazi ya kuotesha miche ya miti, mchango wao unatambuliwa na serikali. Tumpigie makofi tena. Nitaka kusahau makumbusho, ndugu huyu na kikundi chake hawaachi kushiriki kwenye maonyesho ya kilimo Nane Nane. Tumpigie makofi tena.